Big Boss wa benchi la ufundi la Simba Sport Club Mbelgiji Sven Vandenbroeck amemtaja kiungo Mzamiru Yassin kuwa ndiye ambaye atabeba mikoba ya kiungo wake Jonas Mkude leo Jumatano, wakati ambapo watapambana dhidi ya FC Platinum. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia ni Sport Hit. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia kutana notification kama bado ni vyema ukafanya hivyo ili uweze kuungana na sisi moja kwa moja. Na tunaambiwa kocha Simba mtaja mbadala wa Mkude pale Msimbazi, na ni kwamba tu yule big boss ama kocha Sven Vandenbroeck amemtaja kiungo Mzamiru Yassin kuwa ndiye atakayobeba mikoba ya kiungo Jonas Mkude hapo Jumatano, ambapo ni leo watakapopambana kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya FC Platinum Club Bingwa Afrika. Kocha huyo ameongezea kuwa kiungo huyo ndiye ataicheza eneo hilo baada ya kumwandaa kwa siku kadhaa kwa ajili ya kuziba pengo ama kuziba eneo hilo dhidi ya Wazimbabwe hao. Lakini kwa upande mwingine kwamba Mkude amesimamishwa ndani ya kikosi hicho kutokana na suala la nidhamu, ambapo anatarajiwa kulikosa pambano hilo la ligi ya mabingwa Afrika mbele ya FC Platinum. Belgiji huyo alisema kwamba Mzamiru ndiye ambaye atacheza eneo hilo na kubainisha kuwa ataanza na viungo wawili wakabaji ndani ya kikosi hicho katika mchezo huo. Nukuu, anasema katika eneo hilo ataanza Mzamiru kwa sababu amecheza hapo katika mazoezi ambayo tumefanya kwa siku za hivi karibuni. Kwa sababu Mkude hatokuwepo na Lwanga yeye hatakuwepo pia, ndio maana yeye amekuwa na nafasi ya kuanza katika mchezo huu. Lakini nafikiri tutakuwa na kiungo mwingine mkabaji, alimalizia Mbelgiji huyo. Kikosi cha Simba ambacho kinadaiwa kuanza kinaweza kuanza kwenye mchezo huo wa leo kipo kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti lile la Champions. Kwa hiyo kwa wale ambao tayari mshanunua nakala hiyo, nadhani mtakuwa mmeshapata habari hiyo. Tusubiri pia, nadhani kikosi kitatoka na tutafahamu, na pia kama Talent tutaweza kukusogezea moja kwa moja. Usikae mbali na sisi, subscribe, like, share, comment ili tuweze kwenda sambamba. Nikutakie tu utazamaji wa vipindi vyetu vingine, pia tukutane baada ya kwa update nyingine, lakini pia baada ya mchezo kukamilika tuangalie vipi statistics zinasemaje pale. Tutachambua mchezo huo na baadhi tu ya wadau wetu wa soka hapa nchini Tanzania. Hii ni Sport Hit, kwaheri.